Inaonekana siku za hivi karibuni Zari pamoja na mpenzi wake Dark Stallion, au yeye mwenyewe anapenda kumuita Stallion, penzi linazidi kunoga na tunaona mapicha picha yamezidi kuwa mengi sana mtandaoni, na hii imeweza kuleta gumzo lingine. Kwa upande mwingine, Zari ameamua kwenda katika maisha mengine kwa kuwa na mwanaume ambaye anampa furaha, kwa sababu tunajua hapo awali alikuwa na mahusiano na Diamondplatnumz Simba wa Tandale, lakini kitu ambacho kilija kuonekana ni kwamba Zari na Diamond labda alikuwa wanatoka kimapenzi, ambapo Zari aliweza kutua hapa na watoto wake, lakini baada ya kurudi kule South Africa tukaanza kuona mapicha picha kama haya, na siku ya wapenda nao aliweza kuposti mkono na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku akaja kumweka wazi. Na hii hapa ni update, inaonekana kabisa Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha jamaa huyu akiwa amemshika, akiwa amemkumbatia kwa nyuma, na pia tunaona pale Zari ameweka emoji ya makopakopa, kwa hiyo ikimaanisha kwamba upendo ambao kiukweli una nguvu isiyo ya kawaida. Sasa baada ya kuweka posti hii tunaona comment zimekuwa nyingi sana. Tunajua lebo ya WCB walikuwa wanasema kwamba inaonekana huyu ndio wifi yetu kwa Diamond, na wengine wakisema kwamba huyu ndiye atakayeolewa na Diamond, lakini sasa hivi tunaona yupo na mwanaume wake hadharani na pia ameonekana kumuonyesha wazi wazi, au sio? Kwa hiyo ngoja nikusomee comment mbili tatu watu walikuja kwa comment. Mmoja akasema mmependeza sana, mwingine akaja kusema kwamba the boss lady, au sio? Mwingine akasema ambaye ameongea Kizulu. Mwingine akasema may Allah keep you smile my sister Zari. Mwingine akasema mchumba, amesema maisha mafupi, bora kuishi upendavyo na sio watu watakavyo. Mwingine akasema the tall black stallion handsome. Huyu anasema ni tall black stallion handsome, manake ni handsome jamaa afu ni tall, au sio? Aya, mwingine anasema tayari amewekwa rehani, sasa ngoja Simba aweke wa kwake, yeye huwa hakosei. Mwingine akasema I'm happy you found love again, na furahi kuona umepata mtu unayempenda tena. Mwingine akasema kwamba this is your right man, classy and handsome kabisa. Yani huyu ndio mwanaume wa kuwa naye, yuko classy na handsome kabisa. Akasema baba wa kambo wa kina Tiffah huyo, akacheka akimaanisha kwamba jamaa huyu ni baba wa kambo wa Tiffah pamoja na Nillan. Mwingine oh, congratulations Zari, manake anamaanisha hongera Zari. Mwingine sema hey, umefanya Mondi akacomment twice, Uganda represent sister. Mwingine akasema thank you Mama T. Mwingine it's not safe because the street are watching, manake sio salama sana, maana mtaani wanaangalia macho kodo, au sio? Anasema I love them tall and black handsome Zari, you choose right. Manake huyu anasema kwamba anapenda wanaume warefu kama alivyo kwa Zari alivyomchagua jamaa huyu. Kwa hiyo watu wengi hapa wanazungumzia size ya jamaa huyu. Mwingine anasema size yako mama, love you, manake ni size yake Zari. Mwingine so what you want to say Zari? Mwingine anasema makopa kopa kama yote, he is handsome, pendeza mama, awe bonge la mwanaume, hongera binti Hassan. So ngoja niishie hapa kwenye comment. We drop comment yako niambie kwa jamaa huyu, je, unahisi anaendana na Zari? Je, unahisi Zari amefika sehemu ambako alikuwa anataka kufika, kusema kwamba mapenzi kwamba hapa atakuwa amefika sehemu yenyewe baada ya kuumizwa na mambo mengi kutokea huko nyuma. Tunaona Diamond aliweza kumdisappoint baada ya kutembea na Hamisa Mobetto na kuweza kupata ujauzito wakamzaa Dylan. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiweza kumuumiza sana Zari, na mwisho wa siku Hamisa naye pia akaumizwa na Diamond akaelekea kwa Tanasha Donna Oketch. Yapi maoni yako kuhusiana na Zari? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kuwa mwanafamilia wa Mtoto Media kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.